Na mimi Mwenyezi Mungu anisaidie nijibu kwa upole kama ambavyo mwenzangu alisema na kwa utaratibu. Mheshimiwa Spika, hoja zote ambazo zimetolewa ambazo zinalenga kutoa ushauri, Mheshimiwa Spika, tumeupokea. Tumeupokea na tutafanyia kazi. Na Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo ambayo yamechangiwa yatapata fursa wakati tutakaposoma bajeti kuu ya serikali tarehe 13, na mengine yatajitokeza wakati tutakapokuwa tunawasilisha mswada wa sheria ya fedha, yani finance bill ya mwaka huu, yale yote ambayo yanahusiana na masuala ya hatua za kikodi. Mheshimiwa Spika, mimi nifanye ufafanuzi tu katika baadhi ya masuala, nikianza na yale ambayo yanaweza kuleta taharuki. Moja ni hili ambalo Mheshimiwa Mpina aliliongelea kwamba nchi yetu imewekwa kwenye uangalizi na akauliza kwamba tumefikaje hapa. Mheshimiwa Spika, mimi tofauti yangu na Mpina huwa sio uzito wa hoja. Tofauti yangu huwa ni pale ambapo anaileta hoja kama vile serikali nzima imelala, lakini anaileta katika kipindi ambacho serikali ilishafanyia kazi, kwamba tumfanyeje waziri huyu. Mheshimiwa Spika, mimi nilipoteuliwa kuwa waziri wa fedha, ziara yangu ya kwanza niliyofanya kwenye hii financial unit ya taasisi yetu inayosimamia masuala haya, jambo nililopewa mahususi ilikuwa ni kwamba nchi yetu imeingia kwenye uangalizi. Hapo ni mwaka 2021. Na nilichofanya, niliandika taarifa hiyo kwa mkuu wa nchi na akaelekeza kwamba jambo la aina hiyo tulichukulia hatua haraka sana, ni vitu gani vinavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, kiongozi wetu wa shughuli za serikali ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao cha mawaziri wote ambao wanaguswa na jambo hili, na tukawa na bango kitita, waziri kwa waziri, maeneo ambayo yameguswa na yanaleta uhatarishi huu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2022 Machi tulileta mabadiliko ya sheria ambayo ndo hasa mambo ambayo tulikuwa tunatakiwa tufanye kama nchi hapa bungeni, na marekebisho hayo yalishafanyika na kanuni zake zilisharekebishwa tangu mwaka 2022, na baadhi ya maeneo ambayo yalitakiwa yafanyiwe kazi yalikuwa 25. Sasa hivi tulishavuka nusu ya yale yaliyotakiwa kufanyiwa kazi, yakiwemo na marekebisho ya sheria kwa pande zote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar. Kote sheria zilisharekebishwa na kanuni zake zilishatungwa na zilishaanza kutumika. Kwa maana hiyo, sasa hivi kikao kilichofanyika cha mwisho cha uangalizi, tuko kwenye hatua ya kutoka. Hicho ndicho ninachosema kwamba mwenzetu ananileta kwa utisho katika kipindi ambacho serikali miaka miwili ambayo ilishapita imeshafanyia kazi na actually tuko kwenye kutoka kwenye huo uangalizi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, niliona niliseme hili ili lisije likaleta taharuki, ili hali serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo huwa inatoa masuluhisho ya matatizo ilishatoa suluhisho hilo na tunaenda kwenye uelekeo ambao ni mzuri. Sasa yale ambayo alikuwa anayasemea kwamba tumfanye nini waziri huyu, nadhani atakuwa ameshaona kwamba kazi hiyo tulishaifanyia kazi, na kimsingi kwa kuwa yeye ni mbunge anaongea tumfanye nini waziri huyu katika kipindi ambacho fedha za miradi ya maendeleo zimekwenda kwenye majimbo kuliko kipindi chochote tangu hata yeye apate ubunge huu. Kwa anachotakiwa kufanywa waziri huyu ni kupongezwa tu kwamba amemsaidia vyema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika majukumu aliyopewa. Mheshimiwa Spika, kuhusu masuala